Nataka ujifunze kitu gani hapa? Nataka ujifunze kitu kimoja ambacho kwamba ili Mungu aweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako lazima ukubali kutengwa na vitu fulani ambavyo hampendezi Mungu. Sasa Raheli akawa amemchukia Lea kwa sababu yeye ilikuwa ni kuzaa tu, ni kuzaa. Lakini Biblia inasema kwamba Yakobo alikuwa anakaa sana kwa Raheli kuliko jinsi ambavyo alikuwa anakaa kwa Lea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alimpenda Raheli akawa anakaa naye sana, lakini hakuna mtoto mpaka alipoamua kuiacha miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alipokubali kutengwa ndipo akapata uzao. Kwa mara ya kwanza anapata uzao. Haleluya. Na Biblia inasema ule uzao alipozaa yule mtoto ndio kwenye uzao wa Yusufu. Tunafahamu Yusufu ni watoto wa Yakobo. Tunafahamu hilo kwamba Yusufu yule mtoto wa mwisho ambaye alikuwa anaota ndoto. Simeelewa eh? Ehe. Sasa huyu ndiye alikuja kumzaa Yusufu sasa. Haleluya. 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 Sasa kumbe unapata picha, kumbe wale wengine walikuwa sio ndugu wa mama mmoja. Na ndio maana walikwenda kumuuza Yusufu. Kwa sababu mtu alizaliwa katika mtoto ambaye ana kipaji, ana karama ya kuweza kupambanua, ya kuweza kuona rohoni. Wakamchukia sana Yusufu kwa sababu ya ndoto zake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe pamoja na changamoto unazozipitia, hata kama umezaliwa kwenye nyumba ya mizimu, hata kama umezaliwa kwenye nyumba ya wachawi, lakini kama ukijitenga, ukikubali kutengwa, unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Haleluya. Lea alizaa watoto wengi, lakini hakupata kibali kama mtoto huyu mmoja aliyemzaa Raheli.